Eyo, hii ni www.nurdinmohamed.webs.com. Leo nimedondoka maeneo fulani hivi amazing. Kama unavyosikia hapo hivi kuna production inafanyika nini fresh yani. Nadhani unaweza ukaotea hapo kitu gani kinaendelea. Niko kwa studio ambayo ina produce hit song hapa town. Eh bana, mimi naitwa Nurdin Mohamed. Niko studio moja inaitwa Badanga Records. Eh bana, ni hatari tupu. Sasa nimekuja hapa, kuna mpishi wa hivyo vitu. Tutaenda kupiga naye story, atatueleza ni vitu gani amevifanya, amepitia magumu gani, kwanza anaitwa nani, tutakuja kujua hivyo vyote. Eh bana, karibu sana. Lakini pia unaweza kunicheck on Facebook kwa jina la Nurdin Mohamed. Pia unaweza kutembelea YouTube channel yangu ambayo ni Nurdin Mohamed, lakini pia unaweza kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.nurdinmohamed.webs.com. Karibu sana, karibu kwenye show. Eh bana, ngoja nianze kama kuchonga na mshikaji hivi ama nini? Eh bana, naona kama upo kwenye production hivi nini,
Yeah. Yeah, ni kweli yeah. Niko production hapa.
mi kama nimevamia tu hivi yani, ama nini?
Ni kweli, lakini hakijaribika kitu yani.
Sawa sawa. Eh bana, mimi naitwa Nurdin bana.
Yeah. Yeah, nakuonaga onaga kwenye mitandao hivi bana.
Sawa sawa, nilikuwa napenda nikufahamu manake nimevamia tu.
Ah, okay, kwa jina mi naitwa producer Basam the Swagger Don hapa mjini Newala Town, Tanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Na yani tuelezee kiundani yani, unavyosema producer Basam yani kama bado haijakaa kama nini washikaji?
Okay. Okay. I say mi ni producer Basam ambaye niko Newala Town natengeneza music production kama unavyoniona, na hii ndo Badanga Records ambayo studio nipo sasa hivi kwa kipindi hiki, au vipi bwana?
Sawa sawa.
Na ni producer ambaye ninayetengeneza hit song za town hapa, ndo mimi hapa kama ambavyo unifahamu. Yeah, ndo hivyo.
Sawa sawa. Eh bana, ni producer Basam ambaye anafanya hit song hapa town ama nini? Kwa hiyo kuna mzigo tunausikia hapa hivi nini?
Yeah.
Mimi kama nimezimika nao hivi. Eh bana, tuanzie hapa hapa hivi.
Ah, hii ni project ambaye ya Damio.
Sawa sawa.
Kuna msanii ambaye anakuja vizuri kwenye music ya sasa hivi anaitwa Damio kutoka hapa hapa town ya.
Anaitwa Damio. Ama nini? Sawa sawa.
Ni project ambayo amefanyaga na Yadi, so Yadi wengi tunamfahamu.
Sawa sawa, ya.
Ya, ni msanii wa huku kusini lakini yuko town, kazi zake anafanyia kule. Ni project ambayo ni mpya, iko jikoni, ndo naimaliza maliza kuipika yani.
Ya.
Ni bonge la project ni kiukweli.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Itavyoisha kiukweli yani da sina la kusema, lakini wasikilizaji wa music ndo wataelewa nini kinaendelea.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi sawa, mimi kama nimekuelewa hivi, lakini hicho sicho kilichonileta.
Yeah.
Kilichonileta ni kutaka kujua kwamba umeanza labda hii production mwaka gani?
Production ya music mi nimeanza toka 2013.
Ya.
Kwa hiyo toka 2013 mpaka sasa hivi na 16, kama miaka kadhaa hivi imepita hapa.
Ya. Ya, kama miaka mitatu hivi. Sawa sawa.
Mitatu hivi ya, sio muda mrefu sana, lakini nashukuru Mungu kwa uwezo wangu na uwezo wa Mungu ambaye amenijalia, yani nafanya vizuri sana, watu wengi wananielewa, wasanii, wasikilizaji wa music yangu wananielewa sana.
Ya. Ya. Ya.
Nafanyaga nyimbo mzuri, unaona bwana, watu wanasikilizaga fresh. Mwanzo nilikuwa au niko na studio yangu ambayo inaitwa BS Music.
BS Music.
Ya sasa hivi haiko kidogo, haifanyi kazi, kuna marekebisho.
Sawa sawa.
Unajua sasa hivi studio kama unavyoona hivi yani ya kwangu kidogo ilikuwa ya muda muda kidogo, kwa hiyo sasa hivi nairekebisha rekebisha ili kikaa vizuri, naendelea kufanya midundo kwangu.
Sawa sawa. Naam, naam. Ya.
Kwa hiyo sasa hivi niko hapa
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mwanzo haukuwa hapa, haujaanzia production hapa.
ya mwanzo sikuwa hapa ya, na hii studio sio ya long time.
Okay.
Sasa hivi na miezi kama 5 kama sikosei.
Na wewe umeanza lini kufanya kazi hapa?
Ah, mimi hapa nimeanza kazi mwezi wa 7.
Sawa sawa.
Ya,
Eh bana, mshikaji kama kaanza mwezi wa 7 hivi na anapiga hii song mbalimbali, yani ni hatari.
mwezi wa 7 yani ama sasa hivi kama miezi 3 yani. Yeah.
Mimi kama nimekuelewa hivi, na kuna project hapa naona inaendelea ama nini?
Ya, ni kweli.
Okay.
Sasa nataka uniambie ni project ngapi umezifanya ukiwa Badanga Records?
Yeah. Badanga Records mpaka sasa hivi kama sikosei kuna project 20 ambazo ziko tayari ambazo zimeshatoka na watu, yeah.
20. Hatari.
Hatari sana.
Na zote ni hot.
Ah, yeah.
Ni hot.
Yeah, zote ziko vizuri sana. Watu wanazielewa.
Hatari. Hatari. Sawa.
Yeah.
Na ni katika hizo production, katika hizo hit song zako ulizozifanya, ulizoingiza mikono yako nini, ni nyimbo ngapi ambazo unasema kabisa kwamba yani wewe kama wewe unazielewa kinoma yani?
Kazi. Yeah. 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 Ah, kikweli nyimbo zote nazielewa sababu mimi ndo nimehusika.
Sawa. Ya.
Isipokuwa kuna zaidi.
Ya.
Au bwana, kuna kitu kuna good alafu kuna excellent.
Yani ile ya. Ya.
Yeah.
Ehe, sasa tunataka hiyo excellent.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo yani ambazo nimefanya vizuri zaidi kwa sasa hivi ambazo zinasumbua na watu wanazielewa, wanaziomba sana media, na kuna zingine baadhi video zimeshashutiwa tayari zinasumbua sasa hivi au vipi bwana, ambazo mimi nimehusika.
Ya.
Kuna kule mayo kupoka, unaona bwana, keshia, yeah, okupoka.
Sawa sawa. Ya. Keshia wa kupoka. Sawa sawa.
Yeah, alafu na kuna keshia tena inaitwa ganja.
Ya. Ganja.
Yani ganja kiasi ndio yani habari ya mjini.
Ile mizuka.
Yeah.
Eh? Aha.
Ganja ganja, vitu fulani hivi kama vya mbele hivi, sababu mimi nashukuru nafanya zote zote, bongo flava, hip hop, R&B, reggae, yani vitu hivyo.
Eh. Eh. Ya. Kwa hiyo wewe ni kote kote unacheza.
Kwa hiyo kote kote anacheza, kwa sababu sasa hivi game sio kwamba mpaka tu ile kwamba kuna nyimbo fulani unazijua, ile inakuwa kidogo soko linapungua au vipi bwana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi hizo nyimbo ambazo ziko tayari kwenye hit song sana, hizo mbili ambazo nimezielezea tayari za Keshia.
Naam.
Kuna pia ya Ford Master inaitwa Hatutaki Kujua.
Ya. Hatutaki kujua.
Ya, hiyo ya tatu. Kuna ya nne ambayo ya Katoto. Unaona bwana, ya kuna msanii mmoja Katoto napo yuko na Damian.
Katoto.
Ya tano na ya mwisho ambayo sasa hivi ndio inasumbua ni hii project.
Sawa sawa.
Ingawa haijaisha vizuri lakini inasumbua.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ushawatupia demo au wakija ukiwasikilizisha wanasema ni hatari hatari.
Ah, yani hii kabla sijaitoa nishawaita watu mbalimbali wakubwa ambao wanajua mziki.
Sawa sawa.
Wamesema hii project ni hatari sana.
Ni hatari, ni moto wa kuotea mbali, unaona?
Ni moto wa kuotea mbali.
Eh bana, yeye kazitaja nyimbo kadhaa mshikaji nini anasema ame release hapa alafu kama zinafanya vizuri. Je, mimi sina uhakika kama zinafanya vizuri. Utanicheck kwenye Facebook, utanicheck Instagram, utanicheck YouTube. Facebook na Instagram utaniambia.
Yeah.
Utaniambia kwamba hizo project kweli zinafanya zinatisha huko kitaa. Ni kweli alichokisema? Hivyo yani. Basi fresh Basam. Ama nini?
Basi fresh, yeah, mimi nashukuru sana kunitembelea.
Na mimi nashukuru sana kwa ukarimu wako kwa kuwa umenipokea ingawa sijatoa taarifa.
Yeah. Yeah.
Nakutakia kazi njema, lakini naomba kama uboost hiyo sauti kidogo nisikie kidogo.
Basi hamna shida. Sema tu labda ni waage yani.
Kwanza ama nini? Eh bana, kama anaaga ila mimi nilikuwa nataka kwanza kama atusikilizishe kidogo.
Yeah. Basi hii tufanye kama ya mwishoni, tufanye hii itakuwa ya mwisho.
Basi sawa.
Eh bwana, mimi ndo producer Basam the Swagger Don, niko Nala Town kama mnavyoona ya bonge la studio Badanga Records, ambapo ndo nasimamia midundo sasa hivi ya sasa hivi au vipi? Na ngoma mnaisikia hivyo inakuja hivi soon, itasumbua sana au vipi bwana? Ni msanii ambaye anakuja kwa kasi sana yani sasa hivi kwa game la music au vipi, Bongo Flava. Kwa hiyo so mnipokee vizuri na muendelee kunifuatilia kazi zangu au vipi bwana? Nikute FB niandika Basam Saidi pale, utanicheki. Nimekaa mikato fulani ya kisasa hivi, ni noma sana au vipi bwana? Instagram hivyo hivyo au vipi bwana? Kwa hiyo fresh, ngoja tusikilize mdundo nikuongezee kidogo sauti, lakini project bado inaendelea.
Basi sawa.
Nenda nenda kamwambie, japo wengi anaona ajue mimi nampenda, fukara masikini, ila upendo ninao, naomba naamini yeah.
Noma sana tayari.
I say yeah. I say yeah. Oh, na, na, na. Kamuulize nimpende nani zaidi ya yeye, kamuulize nimpende nani zaidi ya yeye.
Yeah, inatosha.
Fresh sana. I say Basam, mimi kama nimemaliza hivi.
Yeah.
Eh bana, kitu kikubwa ambacho anakiomba Basam ni support.
Yeah.
Anaomba tumsupport na nini na nini vitu kama hivyo. Cha msingi tuwe mcheck Facebook kwa Basam Saidi.
Basam Saidi. Yeah.
Lakini pia Unaweza ukamcheck kwa phone au mama anazingua
Ya kwa phone ya. Amna, unaweza kunicheck kwa phone. Namba zangu za simu ni 0718331158. Nirudie 0718331158. Hivyo yani.
hizo, yani utakuwa unampata Basam nini, afu mnachonga.
Tunaweza tukafanya vitu kibao yani.
Kama una project yoyote unahitaji kurekodi nini, check naye kwa hiyo namba, vitu vinakuwa poa. Eh bana, mimi nilikuwa kama kwa Badanga Records ama nini, mimi nimemaliza.
Yeah.
Ni check Facebook, ni check Instagram, ni check YouTube. Facebook kwa Nurdin Mohamed, Instagram kwa Platinum JB, lakini pia unaweza ukanicheck Twitter kwa Nurdin Mohamed pia. Lakini usikose kutembelea kwenye website yetu. Hichi kitu ambacho tumekifanya hapa kitakuwa kinaonekana pia kwa channel yangu ambayo ni Nurdin Mohamed, lakini pia kitakuwa kinapatikana kwenye website yetu ambayo ni www.nurdinmohamed.webs.com, www.nurdinmohamed.webs.com. Karibu sana, na kama nimemaliza hivi ama nini, fresh.